Kwa hiyo niwaombe sana, tumejadili vizuri na tunayo, lakini tumeipokea pamoja na marekebisho yake yatakayofanyika, na tutakapokutana tena tuone kwa kiasi gani hapo bajeti yetu au ripoti yetu imeenda sambamba na matakwa ya kibajeti. Kazi nzuri mmefanya na kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sasa sisi kama kamati tumetaka kuona kwa vitendo au kwa maandishi ya kitakwimu, lakini ya kifedha, tuone kweli hili jambo limekwenda vizuri na
Lakini rudi kwa watendaji, mnayo haki na haja kurudi kwa makatibu wa kamati pindi mkitaka ufafanuzi, au sio mwenyekiti, ili muweze kuandika kitu ambacho kamati watakiridhia. Tusije tukajenga nguzo ambazo hazina ubora, na wapitisha bajeti ni hawa. Kama wizara tutalichukua, tutakaa tutakwenda kulijadili kwa kina, tuone basi ipo haja ya kwenda mkaona na nyie katika kupitisha bajeti mkahamasisha kama kweli nguzo hizo ni nzuri, madhubuti, na viwanda vipo, na nani angeweza kuwekeza kwenye nchi yetu ili tuzalishe wenyewe. Kama serikali yaweza kuzalisha kama serikali, basi nyie ndio mtakao kuwa washawishi wa hili baada ya kulichukua.
Ndio maana tumekuja na hii miradi mingine mbadala. Kwa hiyo ni kweli iliboresha kwa kipindi kile, kwa sababu tunaweza kukuta nguzo nyingi tumebadilisha zilizokuwa zimeoza, lakini na vijiji vingi vimepata umeme, waya sehemu nyingi, mita zile za zamani ya kuzunguka yale watu tunalipikiziwa mabili, mtakumbuka waheshimiwa, tulikuwa tunapiga kelele sote humu ndani, tumeang'oa karibu yote, yaliyobakia ni machache sana. Kwa hiyo yale ni sehemu mojawapo ya kuboresha ule, ndio maana tunasema kwamba hivi angalau umeme kidogo umeboreka kwa maana ya miundombinu, lakini kukatika katika na nini hiyo kwa kweli bado, na ndio maana wenzangu wamesema hatua kadha wa kadha ambazo tunazichukua, na mimi nikipata muda nitazielezea. Kwa hiyo niseme tu kwamba hivi tatizo la umeme bado lipo, lakini limeondoka kwa maana ya kwamba vijiji vingi, watu wengi, vifaa vingi tumevibadilisha na tunaendelea kufanya hivyo.